Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, leo katika habari yetu za kimataifa naenda kuangazia habari hii inayoonekana na Alf Sulphur Akla. Eneo la katikati mwa jiji la jumuiya la Oklahoma liliangamizwa wakati wa mlipuko wa kimbunga Jumamosi usiku. Uharibifu ulioenea kwa angalau na vifo viwili vimeripotiwa baada ya ripoti 16 za vimbunga kote Oklahoma siku ya Jumamosi. Wakati wa hali ya hewa kali kuzuka, huduma ya kitaifa ya hali ya hewa huko Norman, Oklahoma ilitoa maonyo 59 ya kimbunga siku ya Jumamosi. Maonyo mengi zaidi katika siku za ishara kwa ofisi ya NWS. Timu za utafiti zilizofanywa na NWS huko Norman zimepata angalau uharibifu wa EF3 huko Sulphur na Marietta, Oklahoma, kulingana na mizani ya Fujit iliyoimarishwa. Uchunguzi zaidi unahitajika kubaini kama ukadiriaji wa awali utaongezeka zaidi au sivyo. Gavana Kevin Stitt alisema angalau mtu mmoja alikufa huko Sulphur ambapo kimbunga kilisababisha uharibifu mkubwa siku kucha. Video za picha za ndege zisizo na rubani kutoka ardhini zinaonyesha sehemu za magharibi mwa Muskogee Avenue katika Sulphur hazitambuliki baada ya kimbunga kukumba eneo hilo, na biashara za ndani ikiwa pamoja na migahawa, botiki za sanaa na maduka ya zawadi vyote havitambulikani. Mtazamaji wetu wa Master TZ, kama ulikuwa hujasubscribe kupitia akaunti yetu, basi unaweza ukabonyeza subscribe hapo chini, ndipo utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV. Lakini pia ukitaka kujiunga pamoja nasi kupitia group la WhatsApp, kuna link hapo kwenye description, lakini pia kwenye comment tumepin group la WhatsApp, unaweza ukabonyeza ukawa ni member, na pia utakuwa unapata taarifa moja kwa moja kutoka group la WhatsApp.